Imepigwa mpira parapanda, vilio vimesikika, si walikuja na sanda na sisi tumewazika, goli moja tumewakanda hao Simba madundu.
Na tumewazika madunduka.
Limepigwa mpira pasi udambu vikolombwe, pasi zimeguswa guswa milioni 12, Pacome anaisusa kwa baba Nzengeli. Afanye nini sasa naye akaweka utaka
Wameutaka.
wameutaka. Eh bwana, finali sana kuja Azam, tutazila lamba lamba.
Awali tunawalamba
Lakini mara ya mwisho wamewapa mchezo mgumu sana pale
Si hata umetupa mchezo mgumu.
wapi?
Si ukija kwangu mbona si ukija kwangu utatupa mchezo mgumu,
Zanzibar kule
Bingwa
utamsifia kiungo wako kuzunguka kutoa pasi nyuma.
Yanga.
bingwa
Yanga.
Ukitoa nafasi labda upange cha dakika 90 ambao wamecheza performance za wachezaji wote. Simba wanaanza wangapi?
Labda mashabiki.
go
Refa samani refa.
refa refa anaenda
Refa anaanza. Namba zote anakava. Kama alichokifanya leo namba zote anakava.
sababu golini atakadiala.
Oh, atupeni location ya risasi.
Refa kafanya nini?
Ngoja ngoja kwenye hicho kikosi cha mchanganyiko, ngoja tuchanganye kikosi, yaani Simba tuwachanganye na Wayanga.
Kafanya
Golini anakaa Diarra, kulia anakaa yao kwa Sotola, kushoto anakaa Boka Shadrack, 4 na 5 anacheza Ibrahim Bacca na Dickson Job, namba 6 anacheza Lydia Ucho, namba 8 anacheza Duke Abuya, 9 atacheza Clement Mzize, achanganya hapo. Namba 10 atacheza Stefano Aziz Ki, 11 atacheza Pacome Zouzoua. Tumechanganya kikosi vizuri,
Panga kikosi cha Simba.
Bado saba.
tumechanganya hapo, tumechukua Simba tumechanganya na Wayanga hapo.
Fernandez Mavambo
Godi unafanya
Ubora yani ubora.
Debora anapoteza pale ndani.
makusudi. Fernando zinakuwaje?
Debora asa, ngoja ngoja, kwa hiyo subiri, kwa hiyo niweke nje basi boy, kwa hiyo niweke nje Aucho acheze
Nando. Wewe pia na mchezaji wako juu. Unataka perform.
Yes, anapoteza lakini
Debora. Sasa yani ndio nakuuliza wewe, kwa Aucho yule alivyocheza na quality ile, wewe Aucho mtaki kwa timu yako wewe hapo, Aucho mtaki.
Naomba nimuelezee. Debora ni mtu ambaye anazunguka hivi.
Kama unapenda mpira kweli, Aucho mtaki wewe.
Anatanga.
Unapenda mpira kweli, Aucho mtaki wewe
Napenda mpira. Yaani kwa kifupi ni vipi? Kwanza waandishi wa habari mlijue kwa sisi Simba tulikuwa tunataka wachezaji aina ile.
ya nani wa kufungwa fungwa
Umeona wachezaji? Yaani unafungwa goli moja lakini umeona wachezaji kitu gani?
Hamna fungwa moja.
Umeona?
bwana, huyo mzuri.
Hataka moja, hataki nyingi moja.
Sikiza, yaani mpira ni mchezo wa wazi.
Nataka
Kwa hiyo unataka timu hiyo ya kufungwa fungwa.
Simba tumefungwa. Hamna mwana Simba leo.
Mchezo wazi, kwani pre-season zenu mmezificha?
Hamna mwana Simba leo anaolaumu.
Wewe Shehe samani, Shehe samani, mpira wa mchezo wazi, kwani pre-season zako umezificha?
Umeona? Timu yetu sisi hata mwezi mmoja haina. Naam. Si maamuzi sababu pre-season ioneshwe isioneshwe wala ina nani.
Maamuzi.
Prison break.
Rudia
Pre-season ioneshwe isioneshwe.
Prison break.
Kwani Azam hajataka mechi na nani Wydad ioneshwe? Wydad wakataza mwaka 4.
Lakini matokeo waliyatoa wao mapema, walikuwa na
Simu leo narudia tena.
Kwa hiyo umeliwa lakini kwa tabu na umeridhika.
Narudia tena. Sisi kwa Simba yetu hii hatuna baya.
kafurahi, katosheka.
Si ndio?
Hatuwadai wachezaji, hatudai kocha.
Mmeenjoy.
Umeona wachezaji
Wamefurahia.
Kwa kigoli kimoja umeenjoy.
wanatoa. Umeona? Hiyo kwenye ligi tuambia jamaa zetu raundi ya ngapi tunapokutana nao?
Amerikalia.
Mimi nakwambia hawa tufunge.
Sasa uchoki kufungwa na Yanga.
waambie hao wananchi.
Wewe Godi, yaani Godi, hii ndio mechi ya mwisho, hii ndio mechi ya mwisho wewe kufunga.
Uchoki kufungwa na Yanga. Uchoki.
Niambie mimi
She.
Wewe amke.
narudia tena.
Nipe mkono.
Mwijaku aliweka
Mimi hizo
Mwache kwanza.
za Mwijaku mimi sifunguliwe.
Ngoja. Sawa shekhe.
Narudia tena bwana Godi.
Mwambieni Mwijaku aliweka mke
Hii ndio mechi ya mwisho. Nyinyi mnatufunga.
She.
Alafu nakupa tena ile ya ndani.
Wa, mzee Mtafuteni.
Huu ndo msimu wenu wa mwisho ule uliopita
Msevu.
Mwijaku ameweka
Msevu.
kuchukua ligi kuu
mke hapa. Kauli zako
Kwa
na FA.
hizo.
hiyo hili tunabeba kabisa. Ndio msimu wetu wa mwisho kubeba.
Sio hili, hii FA ndo mmebeba, yani ligi na FA.
Wewe fweni msimu.
Hii sio FA.
Fweni msimu.
Hii ni ngao.
Hii si ngao, hili mnabeba ngao.
Amechanganyikiwa.
Ngao mnabeba ligi na FA. Simba narudi na ubingwa.
Mnarudi na vipi?
Kwani mlienda wapi?
Mnarudije?
Si nakwambia narudi na ubingwa.
Ubwela umeisha.
Mlienda wapi?
Mlienda wapi?
Maisha ni kanda mbili basi.
Ubwela umeisha.
Umeona? Maisha ni kanda mbili.
Mmekatika. Ubwela umeisha.
Umeona? Zamu
Mmekatika.
Ubaya umeisha hujaisha?
yao Yanga, zamu yao Yanga.
Muulize.
Miaka mitatu imefika mwisho.
Ubaya ubwege umeisha au unaendelea?
Msimu huu sisi
Bado unakaa wapi bado?
Ubaya ubwege bwana. Ubaya.
sikapiga na bwana Godi.
Godi, tumalize na hili. Mwijaku aliweka ahadi ya kutoa mke.
Shekhe.
Nataka utoe sasa
Mimi nikizungumza kama Godi Yanga, mwenyekiti wa influencer.
Huyo hata mimi siwezi kumkauli.
ndio.
Shekhe wangu kesho ni Yaumo Ijumaa na Alikamwe kesho tumezungumza naye, mimi kama mwenyekiti wa Yanga Influencers. Kesho tunakutana mapema Magomeni, tunakwenda kumwandaa bwana harusi. Kesho Alikamwe anaoa rasmi, mkae mjue kwamba Alikamwe kesho anaoa. Tutaondoka Magomeni kuelekea huko anakoishi Mwijaku kwenda kumchukua mke wetu.
Kigamboni.
Kwa wana Kigamboni Wana Yanga Kigamboni wajiandae shamra shamra, mabiliani kesho Ijumaa ya Tarika tunaenda kumfata mke wetu Mwijaku. Yaani ukitaka tusimchukue mkeo njoo mwenyewe.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Tunamtaka.
Yaani si wenyewe ubandidu tunao. Ukiona mkeo unasema unataka kumstiri, si tunakutaka hata wewe. Yaani uje tumuoe tu.
Umfanye nini sasa?
Sasa kama yeye kamweka mkeo rehani shehe, ukimweka mke rehani sasa hapo ukigaili maana yake nini?
Ni wewe.
Oya, wauni. Wauni? Wewe. Au tumchukue Debora.
Labda.
Au Debora, au tumchague mwingine nani yani kwenye tufidie.
Tumfidie. Yoyote yule.
Debora yeye mwenyewe au mkewe?
Godi Sheikh Kishki.
Mashairi ya harusi unayo?
Mimi niseme wananchi tuna jambo letu niseme au niseme ni wauni tuna jambo letu niseme ama nisiseme?
Sema.
Mtaka mke shemeji yetu tumpeleke kwa Ali Kamwe.
Alikamwe
Si alisema Mwijaku amemweka mwenyewe alete mali yetu bwana. Jumamosi Sheikh Kishki anaondosha anaozesha ndoa 100 kama alivyofanya ndoa 70.
kataka dakika 90.
Kwa hiyo amlete awe
Tunaondoka naye Ijumaa kesho. Nitamwambia Ali atawapa taarifa kesho ya Ijumaa tutaenda kubeba mke wetu. Haiwezekani Alikamwe mpaka leo akae bila jiko, afu jiko la bure lishakuja.
Nimeshakuja amegawa.
Tutabeba.
Shwa
Mnakula solo na manyamanyama yake.
Atake asitake. Tena ikiwezekana tutafanya kama tulivyofanya kule nani?
Safari tunabeba vingi.
Kule. Kule.
Msemaji wetu alikuwa anasema tumeuona leo kufungwa leo na Yanga, tunampa 100% bwana Elisasi. Leo ndo man of the match, hongera kwake, tunashukuru. Lakini sisi wana Simba tumeridhika na namna ambavyo timu yetu imeperform.
Kwa mwanangu content ya mzee Magoma ukaamua kutushaushia, au sio?
Watoto hawa wadogo, vijana hawa wadogo wana wiki tatu tu. Wewe vuta picha hawa watoto wangekuwa na miezi miwili kama ambavyo bodi ya korosho ilivyo, wazee wale.
Wewe Baraka. Baraka.
Sasa subiri tukutane kwenye ligi.
Wewe Baraka. Content ya mzee Magoma ukatufanya uchoyo.
Tumemaliza, tumefungwa, tunawapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekifanya, na sisi tunasema mwanzo wa safari moja ndio safari nyingine huanza.
Ile content ni exclusive kwani?
Kwa hiyo sisi tunashukuru, hatuna yoyote wa kumlaumu leo.
Content ipi kwani? Ile ya mahakamani.
Timu yetu imetupa kile ambacho inahitaji, na hii
Ya mahakamani mimi mwenyewe mjanipigia simu kama nataka kwenda
Aupigiwa
ndio Simba ya
mahakamani.
simu wapi?
ubaya ubwela, Simba ambayo inakwenda kuvunja
Nataka nikupigie simu bato mwanangu njoo kuna swala mahakamani.
Wapi?
ufalme wa kila mpuuzi ambaye yuko mbele yetu.
Sasa vitu kama vile unasema kwa
Sisi tumesema
Sio
washikaji.
safari hii tumedhamiria.
unasema wewe mwenyewe unipigie simu swali kama unaitaka.
Kilichotokea leo tumekipokea kwa mikono miwili.
Hatuishi hivyo.
Minadialo kanipigia simu kaniambia sasa sikiliza.
Tunasema sisi wana Simba, kila
Sasa sisi kwa tujui tarehe ya kwenda.
Minadialo kanipigia simu wewe ndio hujui.
mmoja na kila shabiki ameondoka hapa akiwa na furaha
Sisi kwa tujui.
Wewe ndio hujui.
na amani, kwa sababu timu tunayo, timu tunayo.
Minadialo kanipigia simu ananiuliza mwanangu swali ile lini mahakamani lini?
Kwenye build up ya
Anataka nilaumu na mimi tena.
Sio kulaumu.
kikosi katikati, nyuma
Yaani wewe hapo ndo tunataka tukulaumu.
Sawa.
Kwa sababu hilo umetufanya uchoyo.
mpaka mbele, kitu gani kiongezeke?
Sawa.
Hakuna cha kuongeza,
On target tatu umepiga lakini hujapata goli.
Leo kanipigia simu kaja, wewe nani nikupigie mimi simu?
hakuna cha kuongeza.
Sawa, wewe unataka tuishi hivyo tunaishi.
Nafikiri ni mwalimu atakaa na
Sawa tuishi tu,
Kilo mbaya
wachezaji wake
kwani shida iko wapi?
mbaya.
Nikupigie simu wewe uta kwenye content.
awaelekeze nini ambacho wanapaswa kufanya.
Wewe kanipigia simu kuniuliza.
Acha roho mbaya wewe.
Huu ni ufunguzi, tunasema kama ni harusi, tunasema
Wewe vipi wewe?
Acha roho mbaya, wewe una roho mbaya sana.
hichi ni kichempati, harusi nakuja kuanza.
Unakuleta roho mbaya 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 zako hapa.
Kwa hiyo sisi kama wana Simba hatuna cha kumshaumu
Basi ya content ya
Wewe hapo.
mwalimu,
kwako.
Hata kama sio
tunamwachia uwanja mwalimu
Sawa ya
yangu lakini una roho mbaya.
afanye yale ambayo anataka kuyafanya.
kwangu ndio yangu.
Sisi kama wana Simba tumeridhika na timu, hatutaki kuwapa pressure wachezaji, hatutaki kuupa uongozi
Shida iko wapi? Eti nataka ile content ya mzee Magoma ya kwenda mahakamani ndio nimpigie simu eti ndio mahakamani.
Sio upige simu, ile unatoa taarifa kwa washikaji.
pressure, hatutaki kuwapa kocha pressure.
Washikaji wengi hawana taarifa.
Kila mtu afanye kile ambacho anatakiwa kufanya.
Sasa wewe kuna unipa taarifa, content gani unipa taarifa?
Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kuja uwanjani na kwa Simba hii
Alafu mimi siwezagi kusema sema kwa watu, mimi nakuchana live, hiyo roho mbaya umeleta.
Sasa wewe lini mimi tumeanza kupeana taarifa za content?
na kuhakikishia safari ndoa tunayo.
Mechi inayofuatia mnacheza na Coastal Union ambaye amefungwa goli 5-2 na
Lini mimi nimeanza kupeana taarifa za
Ni tano.
Wewe una roho
content?
5-2 na Azam FC,
mbaya.
Sawa.
kibonge fulani hivi.
Hivyo yani.
Unafikiri mnaweza mkapata magoli mengi zaidi
Wewe sema unaumia tu.
Sasa mimi naumia nini?
ya Azam?
Unaumia. Kama
Mimi
Nafikiri acha tuone,
unaumia, endelea
ningekuwa naumia, mimi
tuone.
kuteseka.
ningekuwa naumia kuna mengi ambayo umeshanichomea kwa washikaji, alafu mimi najua sijakukwambia.
Tunacheza na Costa Jumamosi, acha tuone.
Wewe mchome leo kumwambia nini kuhusu mimi Battle TV?
Bado tunatamani tena kuiona Simba yetu, tunatamani kuiona timu yetu, tunatamani kuona
Kwa mimi sio Battle TV, sio Battle TV sio kuambia vitu vya ajabu kama Battle TV. Au ushakuambia hicho kitu?
Wewe shida iko wapi?
98% ya wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba perform na wakiingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Wewe kuna siku moja usha kuchukua link yangu ukaposti kwa group la waandishi wa habari kwamba huyu jamaa anaua,
Kwa hiyo sisi
Ah,
wewe sio wewe.
tukikutana na Coast ni sawa, kwa sababu
kumbe una yako mengi. Basi sawa.
Wewe una roho mbaya tu.
ni vizuri zaidi tupate ile
Sawa, basi nikatae mimi na yeye tusifanye kazi.
Sasa nishakufanya kazi na wewe.
muunganiko zaidi, na mimi tutafanya vizuri.
Sasa ushauri kumbe hujafanya kazi na mimi sasa unalaumu ya nini?
Pia Debla, unamwongeleaje Debla? Ni kati ya kiungo ambaye anautata muda wote.
Sasa sijui wewe nani?
Wewe
Wewe ndio mali wote utawagana
Dibla Fernandez
bwana una roho
wananiambia.
Makambo, mchezaji,
mbaya kwa sababu ukiwa huko kwingine unaua wenzio pia, washikaji wenzako unawaua.
Kuna mchezaji ambaye ameweza
hakuna mchezaji.
Ukienda kwa masosi
kukukompea kukompea na Young Africans
Namuua nani?
unawaua.
Sasa kwa nini wataja watu?
Namuua nani?
Nafikiri sisi habari hatuna.
Sikiliza, mashabiki wa Yanga wako leo wameifunga
Wewe mchome hujamwambia ulimwambia hujamwambia.
Nimwambia kuhusu nini?
Kwa sababu mimi sio Battle TV, sio Battle TV.
Simba Sports, wana raha, wamefurahi.
Mchome ananitafuta kwa sababu sifanya naye interview
Sisi tuulize Simba yetu, yani
Sio kutafuta.
anajaribu kuniuliza.
wao waulize goli lao,
Kabla kipindi hicho.
Sasa kitu gani?
namna ambavyo wameona wachezaji wetu. Wewe niulize kuhusiana na Simba Sports.
Sio mimi nafanya naye interview na miezi 6 sifanya naye
Sijui
Wewe bwana hizo habari
interview.
mchezaji huyu ataingia kwenye Simba, ataingia kwa sijui wapi, ataenda
wanakuwa ni wa kike, sio mtoto wa kiume.
Sasa mimi unalaumu kitu gani kitu?
tutoi kiki ubaya ubwela, ubaya umerejea.
Hadi mtoto wa kiume unamsemea mwenzako eti bwana Battle TV
Licha ya
Bwana wewe
anaua.
hii mechi kuchezwa leo, ila ubaya umerejea.
fikiria content bwana, usipige kelele bwana wewe.
Wana Simba tuna
Kila mtu ana media yake.
Wewe kufikiria
Push
imani na timu yetu.
content.
unavyoweza, mimi nakupiga simu kuuliza kama una kazi gani?
Msimu unakaribia kuanza kwa Simba hii
Ndio ushaanza hivyo.
Wewe mshamba nini wewe?
ishaanza kwa Simba hii, unafikiri labda kitatokea msimu huu?
Kila mtu anafanya kazi kivyake. Lini mimi nikupigia simu nikuuliza kuhusu swala la content?
Acha tule ndizi nyama.
Shamba nani? Anataka kunivimbia mimi au sio?
Sasa tutakapigana.
Tumemaliza.
Kisa mzee Magoma eti.
Unauliza leo?
Sasa nasukuma nini sasa? Anasukuma eti.
Tumemaliza.
Fresh ke.
Mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Piga mic yangu vitamini.